So coming to your question, kwa nini watu hawa?
Yeah. Kwa nini watu wengi wanaishi bila mwelekeo? Yaani wanaishi tu na kumbe kuwa na maono ni sababu nzuri katika maisha ya mtu.
Naam. Nimefikiria labda fikra mbili.
Ndio,
Fikra ya kwanza kuwa tunakosa maono kwa sababu hakuna blueprint, hakuna mahali duniani imepangwa kuwa tuishi na mpango huu. That's one area of failure that we have. Katika dini imekuwa blanket.
ndio,
Kama Muislamu una ibada ya kufanya, kuna zile akhlaq zako, kuna vitu ambavyo viko katika dini, lakini haijapangwa kwa one two hivyo hivyo mpaka mwisho.
ndio.
So there's no universal plan, no universal blueprint kuwa uishi hivi.
Mm,
Unaona? So hiyo inachanganya watu.
mm,
Then second one, kuna hii mambo ambayo imekuja sasa, masala ya kijamii na pia pressure na nini, imechanganya sana mambo ya maono. Watu huchanganya. Unaweza kuwa na fikra zako nzuri, lakini ukienda kwa jamii, unaweza kwenda kwa gathering, umekuja na fikra nzuri kwa mahali, unapata kidogo shekhe ama kiongozi anazungumza, anaponda ponda kabisa ile mambo yako, ile fikra yako, na bahati mbaya labda hukuwa na elimu ya kuweza kumwelewa, tayari unakuwa disillusioned, unatoka katika mpango yako.
ndio. Mm,
Ama labda maisha ya sasa, una fikra nzuri, umejikuta kwa TikTok, umejikuta kwa social media, unaangalia vitu, automatically imedisrupt mpango yako.
mm.
So na kwa mfano kama sisi vijana kwa sasa tumeenzi material life.
Disruption. Mm, mm,
Mtu anaona kijana mdogo ana gari kubwa, anapiga picha na nini na nini, so vijana wanapotea, wanaona, oh, kumbe hii ndio maisha, hii mambo ati sijui my vision, my plan, nini na nini, then anatokana nayo kwa sababu tu ya pressure ya social media, pressure ya hatuna anything universal that fuatilia hii utasucceed hivyo, and wewe mwenyewe internalize yako, lakini kwa jumla nafikiria hizi fikra dhana mbili hizi zinachanganya kuwa tunakosa kuwa na maono katika maisha.
mm, Na kuna people's expectations.
Yes, yeah, from you.
Ndio. Mm,
It comes that that's why inavunja hata wanafunzi wengi katika mashule. We have a great expectation from you. Tuna expect vitu vingi kutoka kwako.
mm, mm,
Mtoto yuko form 4, wazazi wamewekeza kweli, walimu wameitisha motivation fee, wameitisha nini, school fees, we mzazi umefanya kila kitu, then along the way kijana anakuja nyumbani amefika.
mm, mm,
So tunaumizana hapa, we mzazi unaumia na huyu mtoto pia ataumia. I'll expect kufanya better na pressure ambayo amewekewa.
mm, mm,
Nafika hata mtu anajitoa anajitia kitanzi. Mzazi yuko amewekeza, umechukua loan, umeng'ang'ana, umefanya kila kitu, then it comes to that you see, mtoto anafaa kutransit, anafaa kwenda college afanye maisha yake. Akisha fail hapa na ulitumia pesa nyingi hapa, the two parties, ile itakuwa grave.
mm,
Inabidi sasa mzazi wewe kumpa mtoto moyo kuwa hii si mwisho wa maisha, lakini mara nyingi hufika pale vision ya mtu inakatika, mzazi ame withdraw, mtoto pia ame withdraw.
mm, mm,
What happens? It's a total failure.